Na kushangilia ndani yake na tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni kwa sababu mwema na mwaminifu. Asante kwa nafasi ambayo umetufungulia ili tuweze kukuabudu tukiwa pamoja na pia pamoja na wale ambao wanatutazama kutoka katika simu zao, kutoka katika televisheni, katika mitandao tofauti tofauti. Bwana, tunakukaribisha ili uendelee kuwa pamoja nasi tunapokuabudu katika roho na kweli. Hudumia kila mmoja wetu ili mwisho wa yote tukuone wewe, tukusikie wewe na tubarikiwe nawe. Maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Basi ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba, tunaanza ibada kwa kumsifu Bwana kwa wimbo wa namba 13, ukiamka asubuhi usijapita mbele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Basi tunawakaribisha nyote katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Leo ikiwa ni siku ya nne baada Jumapili ya nne baada ya utatu. Nawakaribisha na mjisikie mko nyumbani. Taratibu yetu ya ibada katika Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Mbingu na zishangilie na dunia ifurahi.
Msaada wetu u katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
twendeni nyumbani mwa Bwana.
Msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Kristo amefufuka. Wacha tupige magoti wote. Mwenyezi Mungu, mambo yaliyo yetu
Tutakase na kutuhuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako
kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Amina. Sheria za Mungu, amri 10. Sikizeni amri za Mungu na mujitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliyekutoa nchi ya Misri, ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amini Bwana. Usifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu wenye wivu.
Amin. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii. Usijali bure jina la Bwana Mungu wako kwa mimi Mwenyezi Mungu, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya.
Amin. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia na bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibarikia siku ya Sabato nikaitakasa.
Amin. Bwana uturehemu, tujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako.
Amin. Bwana uturehemu, tujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Amin. Bwana uturehemu, tuwe neema tuweze kuitii amri hizi.
Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Amin. Bwana uturehemu, tusiandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Basi tusimame kumtukuza Bwana. Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
Daima Mungu mmoja katika Utatu.
Utukuzwe nyumbani,
utukuzwe kanisani,
utukuzwe Kenya,
utukuzwe Afrika,
utukuzwe duniani.
utukuzwe mbinguni.
Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
daima Mungu mmoja katika Utatu.
Haleluya. Sala yetu ya siku ikiwa ni Jumapili ya 4 baada ya Utatu.
Kurasa 588.
Shirikiane pamoja.
Baba wa rehema, Baba wa rehema, tujalie kuwa sisi.
Shirikiane pamoja.
Baba wa rehema, tujalie kwamba sisi sote tunaokupenda tuweze kusikia habari njema ya Yesu Kristo na kuzishika mioyoni mwetu. Maneno yako kwetu sisi yawe kama mbegu zinazoanguka kwenye
udongo mzuri, ili tuweze kuleta mavuno mengi kwa njia ya jina lako. Amen.
Tukae kwa huduma ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Basi badala ya waraka, soma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 10. Badala ya waraka tunasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza hadi 10. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na wagonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri, wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Wapendwa, hili ndilo neno la Bwana.
Neno litasimama, neno litasimama, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Basi tusimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 11, tusoma kuanzia aya ya 16 hadi 19, kisha turuke twende aya ya 25 hadi 30. Tusimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 11 mstari ule wa 16 hadi 19, kisha tuende mstari wa 25 hadi wa 30. Lakini nitakifananisha na nini Kizazi hiki kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Aya ile 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna ajuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana ampenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, na kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wapendwa, hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya.
Haleluya, sifa kwa Kristo Bwana wetu.
Tukitayarisha mioyo yetu kwa ajili ya kusikia neno, tutapewa wimbo.
Tamsifu Bwana kwa wimbo wa 231, 231, neno lako Bwana ni imara sana.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya majira haya ambayo yamekubalika machoni pako. Kwamba Bwana wa mbinguni umetupa nafasi tukae miguuni pako na tujifunze kutokana na neno lako. Nitumie kama chombo kwa ajili ya siku hii ya leo, ili ujumbe ambao Bwana wa mbinguni umekusudia tuupokee ukaweze kufikia kila mmoja wetu sawasawa na kusudi lako na kuyatimiliza yale ambayo ni mapenzi yako ndani yetu na katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Ni Dorcas wa Kiundu, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninamshukuru asubuhi ya leo kwa sababu ameendelea kuwa mwema katika maisha yangu. Ninamshukuru kwa nafasi hii ambayo amenipa kwamba nisimame kwa zamu nikaweze kuleta ujumbe wa siku hii ya leo. Tutaangalia somo ambalo tumesomewa badala ya waraka, Matendo ya Mitume 28 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Matukio ya Dameski yalimfanya Paulo kuwa mtume mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yalimfanya kuwa mhubiri shupavu wa Injili ya msalaba. Hata hivyo, safari ya Paulo ilijaa majaribu na vizuizi vingi. Wengi hawakumsadiki, wengi hawakuamini mabadiliko katika maisha yake. Wakamlaumu, wakamfunga, wakamhukumu. Lakini Paulo alikataa kudhalilishwa, akakaza mwendo akimtumainia Bwana. Sura ile ya 27 mstari wa 13 hadi 44 tunamuona Paulo akiwa safarini katika chombo, na chombo kile kinakumbwa na dhoruba kali. Wote waliokuwa ndani ya chombo kile walihofia kufa, waliona wamefika mwisho wa maisha yao. Lakini Paulo alimwamini Mungu wa Danieli, Meshaka, Shadraka na Abednego, Mungu anayeweza kuokoa. Na dhoruba ile iliwapeleka kisiwa cha Melita, their island of refuge. Wanapofika pale wanakaribishwa kwa upendo na huruma tele. Wanatengenezewa moto ili kutoa baridi. Muona Paulo akisaidia kuokota kuni, na anapoweka tita lake kwenye moto, nyoka anatokezea kwenye lile tita na anamuuma Paulo na kuning'inia kwenye mkono wake. Kwa uchungu na hofu, Paulo akamkung'uta yule nyoka chini, naye Mungu akamwokoa Paulo. Marko 16 mstari wa 18. Kama Paulo, sote tunakumbana na mashaka mengi mengi katika safari. Tunakumbana na mashaka kazini, tunakumbana na mashaka nyumbani, tunakumbana na mashaka haya shuleni, tunakumbana na mashaka haya katika ndoa, tunakumbana na mashaka haya kanisani na hata katika safari ya imani. Lakini tunatiwa moyo na maandiko Warumi 8:28 inaposema mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamjua Mungu, wale ambao wanamwamini Mungu, wale ambao wameitwa na Mungu. Haijalishi yale tunayoyapitia, kusudi la Mungu linabakia kuwa jema. Basi kichwa cha ujumbe wetu asubuhi ya leo nimekiita wewe pia unaweza kumkung'uta chini huyo nyoka na Mungu akakuokoa. Kweli
Wapendwa wasikilizaji wangu, kuna nyoka wa aina nyingi katika dunia hii. Dhiki, lawama, kukosolewa, mashtaka, kejeli, tuhuma na kadhalika ni nyingi na wala hatuwezi tukaziorodhesha zote. Haya yote hulenga kuharibu safari yetu ya imani. Mambo haya hulenga kuua mwito ulio ndani yetu na kutunyamazisha. Lakini ni lazima tujibidishe kama Paulo na kuwakung'uta hawa nyoka kiasi wanavyokuja. Na naamini ya kwamba tunaweza. Manake tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Somo la kwanza tunalojifunza katika hali hii ya Paulo, tunaweza kukung'uta nyoka wa dhiki. Kama Paulo, tunauma na nyoka wa dhiki na shida, na shida huenda zikakuandama moja juu ya nyingine, na ukauliza maswali, kwa nini mimi na kwa nini mambo haya? Watu wakakuangalia na wakasema ni lazima kuna sababu, manake hakuna jambo ambalo linakufika, jambo ambalo linafika mwanadamu lisilo na sababu. Nasema hivi, usife moyo, kwani maisha yako yamefichwa na Kristo katika Mungu Baba anayepigana vita vyako. Hubebi maisha yako. Ndio sababu Yesu akasema usisumbukie maisha, yamefichwa katika Mungu. Jisomee Zaburi ya 91 na utapata faraja. Mungu atakabiliana na kila shida inavyokuja kwako. Kwa kweli COVID-19 imekuwa kwetu kama nyoka wa sumu. Ameuma imani ya wengi na wengi wamekata tamaa. Ameuma uchumi wa taifa na hata mataifa yamekata tamaa. But hey, God is at work against the venom of COVID-19. Tusikubali shida hizi ziangushe imani yetu ndani ya Kristo. Hata kama huenda tukajihisi kwamba tuko peke yetu, huenda tukajihisi tumesahauliwa, huenda tukajihisi tumeachwa, huenda tukajihisi tumetengwa, Mungu hajatuacha na wala hatatuacha, kwa sababu hiyo ndiyo ahadi yake na ahadi yake ni kweli. Wapendwa, shida ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Yesu alitupasha habari hizi katika Yohana 16 mstari wa 33 aliposema, duniani humu mtakumbana na dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshinda kila aina ya sumu za nyoka zinazotuuma, including COVID-19. Nataka kusema hivi, pia watu watakatifu na wema husumbuka. Uliza Ayubu, atakuambia. Uliza Meshach, Shadrach na Abednego. Uliza Danieli, uliza Elia, uliza wanafunzi wa Yesu. Na kama hawa ni wanadamu kama wewe, muulize Yesu mwenyewe, akiwa ni mwana wa Mungu, lakini alipata shida na taabu nyingi. Kwa hivyo tujipe moyo na tushikilie imani na kuilinda. Tunaweza kusimama katika ahadi za Mungu na Mungu akatulinda, kwa sababu ahadi za Mungu ni nzuri na atazifikiliza. Mungu anaweza kuamurisha mbingu na dunia zikakutana na mahitaji yetu. Eliya akiwa ametoroka ghadhabu ya Ahabu, akawa ameishiwa na chakula, Mungu alituma kunguru na kunguru akaweza kulisha Eliya. Kwa nini Mungu leo asitume kunguru?
Akakulisha wewe. Kwa nini leo Mungu asitume njiwa na akakutana na mahitaji yako? Wana wa Israeli wakiwa jangwani wakielekea nchi ile ya ahadi, hawakuwa na chakula, hakukuwa na maji. Mungu akaamrisha mbingu na zikafunguka, na kile kilichokuwa kimepikwa mbinguni kikashuka chini, na wana wa Israeli wakapata kula, wana wa Israeli wakapata maji hata kutoka kwa mwamba. Nasema hivi, tunaweza kukung'uta nyoka wa shida and we will be good to go. Jambo la pili, tunaweza kukung'uta nyoka wa mashtaka. Tabu zinapotufika, hata wale wa karibu watatulaumu. Waliomwonyesha Paulo na wenzake ukarimu walimgeuka, wakamuota na kidole, wakatafuta sababu ya yeye kuumwa na nyoka, wakamwita mwovu na muuaji anayestahili adhabu. Katika maisha usishangae watu wako wa karibu wakikugeuka. Ayubu aliyashuhudia haya. Mke wake akamgeuka, akamwambia kufuru huyu Mungu na ufe, maanake haina mahaja, haina maana kuendelea kumwamini huyu Mungu. Marafiki zake wakamwendea kisirisiri na wakamwambia, hapana, tubu ndugu, kwa sababu haya ni lazima Mungu amekukasirikia. Wakamwita mwovu. Ndugu yangu na dada yangu, hapa duniani ukianguka watu watakuita mvivu na mjinga. Unapofaulu watakuita devil worshipper. Haya yasikutatize, yasikuvunje moyo wala kukubabaisha, kwani hata Yesu aliambiwa kwamba anatumia nguvu za Beelzebub kutoa mapepo, Mathayo 9:34. Lakini Paulo pamoja na Yesu walikung'uta nyoka huyo na kusonga mbele. Wewe na mimi tunaweza kukung'uta nyoka huyo wa mashtaka na tukasonga mbele, kwa sababu greater things are yet to come. Jambo la tatu, tunaweza kumkung'uta nyoka chini, nyoka wa lawama. Mstari ule wa 4 sehemu ya ba, watu wa Malta walimlaumu Paulo kuwa mkosaji, kwamba aliudhi miungu, na wakasema hata kama amepona kutokana na mkono wa Mungu wa baharini, kwamba bahari haikuweza kummaliza Paulo, lakini Mungu anayetafuta haki atammaliza. Wapendwa, hawa waliamini Mungu wa baharini waliyekuwa anamuita Neptune na Mungu wa haki wanayemwita Nemesis. Wakasema Neptune ameshindwa, lakini Nemesis hatamweza. Watu hapa duniani watakulaumu, marafiki na hata jamii watakosa kukuelewa, watakudhania, watakusengenya, watakuita majina. Lakini nasema ujipe moyo, ujipe moyo, kwa sababu hauko peke yako katika vita hivi. Israeli walimlaumu Musa kila jambo mbaya lililotendeka wakati wanaelekea nchi ya ahadi, walilielekeza kwa Musa. Walipochoka walimlaumu Musa, safari hii ni ndefu sana na tutafika lini? Walipokosa chakula walimlaumu Musa, umetutoa kwenye minofu na nyama na vyakula vingi, umetuleta hapa tufe na njaa. Walipokosa maji wakamlaumu Musa.
Yesu akalaumiwa, akaitwa kufuru kwa sababu alisema yeye na Baba ni kitu kimoja. Lakini Musa, Yesu wote walikaza mwendo kwa sababu walijua aliyewaita ni nani, aliyewatuma ni nani na anayewatumia ni nani. Tukijua tuliyemwamini katika safari hii ya imani, hatutababaika. Golden Bells, kuna wimbo ambao ninaupenda. For I know whom I have believed and I am persuaded that he is able. Ninamjua yule ambaye nimemwamini na ninamwona Meshach, Shadrach na Abednego wakimwambia mfalme ya kwamba tunajua Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata kama hatatuokoa, maanake tunajua anaweza, lakini kama hatatuokoa, sanamu hatutaabudu. Tukijua yule tunayemwamini kwamba anaweza, hatutasumbuliwa na yale yanayotuzonga hapa chini. Tutaangalia msalaba na tutasonga mbele. Hili ndilo hakikisho letu ya kwamba Mungu wetu anaweza. Kwa kujua hilo, Musa na Yoshua hawakubabaishwa na malalamishi ya wana wa Israeli. Waliendelea kuwaongoza, waliendelea kutembea na wao, waliendelea kuwavumilia hadi wakafika nchi ya ahadi. Naye Yesu akaendelea kuvumiliana na wale ambao walikuwa na mdharau, akaendelea kuvumilia na kuvumilia mahasidi wake, akaenda msalabani, akawafilia hata wale ambao walikuwa wanamdhihaki, na akasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wafanyalo. Mahasidi wako, wale ambao wanakucheka, wale ambao wanakudharau, wale ambao wanakutesa, wenda hawaelewi kilicho ndani yako, hawatambui umesimamishwa na nini. Shikilia imani yako na usonge mbele. Leo kama kanisa tunahisi kupuuzwa na kutoeleweka, hatuna sauti tena, lakini hata sasa tunaweza kumkung'uta chini nyoka wa laumu na kusonga mbele, kwa sababu Mungu wetu hatanyamazishwa. Tutafungiwa makanisa, lakini tunafungua makanisa kwa nyumba zetu. Tutanyimwa kuomba katika kanisa majengo haya, lakini tutaomba katika sebule zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hapa kumefungiwa miujiza, miujiza itatendeka katika nyumba zetu. Mungu hawezi akanyamazishwa. Jambo la nne, tunaweza kumkung'uta chini nyoka wa tuhuma. Mstari ule wa 6 katika Matendo ya Mitume 28. Watu wa Malta walipomuona Paulo ameumwa na yule nyoka, na ni nyoka wa sumu, na nyoka amening'inia katika mkono, kwamba nyoka hakutaka kuanguka chini, wakasema basi huu ndio mwisho wa Paulo, maanake huyu ni nyoka wa sumu na nyoka amekamata ngozi vizuri. Wakangojea mkono ufure, Paulo afure, sumu ienee, Paulo aanguke chini, Paulo afe. Lakini walijua hawajui, maanake kulikuwa na siri ndani ya Paulo. Maisha yamefichwa katika Mungu. Maisha ya Paulo yalikuwa yamefichwa katika damu ya Kristo. Maisha ya Paulo hayakuwa maisha ya kawaida. Hawakujua siri ya Paulo, imani katika Mungu. Maadui zako watakupimia pumzi. Maadui zako watakuhesabia siku. Maadui zako watakuweka mahali pa ukingo. Lakini leo nataka kuwaambia hao wote ambao wamekuzongazonga kwamba wataaibika, kwa sababu hawaelewi. Hawaelewi yule tunayemwamini, hawaelewi yule tunayemwabudu, hawaelewi yule Tunayemtegemea, na hakuna ambaye amemtegemea Mungu na akakosa kufaulu. Kuna hadithi hii ambayo nimeipenda sana na nimeitumia mara nyingi. Mtoto huyu mdogo aliyeenda kuchunga na baba yake akia huko nyuma, baba akamwacha kijana wake mdogo na kundi hili kubwa, naye akaenda kumtafuta yule ambaye alikuwa amepotea. Na kijana alipobakia pale, mara simba akatokea na kundi lile kubwa likatawanyika. Kama tujuavyo, anapotokea mnyama hatari kama simba, mifugo huwa inatawanyika. Na kijana hakuwa na hofu wala wasiwasi, akamwangalia simba uso kwa uso, akamwambia, Bwana simba, umekuja kufanya nini hapa? Wewe humjui baba yangu, humjui baba yangu. Baba ni mkali, hata kijijini anatambulika, nyumbani anapokuja hata mama mwenyewe anakunja mkia. Wewe umekuja hapa, akikupata hapa itakuwa ndio mwisho wako. Na simba akawa ametulia, ana time vile ambavyo atamrukia yule mtoto bila yeye kujua. Baba akaja nyuma na akaona simba, akaogopa maisha ya mtoto wake, na akainua mkuki akashona simba ardhini. Akamwambia, si nilikwambia? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo nguvu ambazo baba yetu ako nazo, ya kwamba anaweza kupin down COVID-19, anaweza kupin down kila aina ya mashaka ambayo inatukumba. Na tukamwambia, si tulikuambia? Bwana Yesu asifiwe. Waliokudharau wakasema kwamba hutafika popote, wakasema kwamba utaanguka, niko hapa leo kuwakosoa, kwani nina ushuhuda kwamba Mungu anaokoa na kuinua. Basi natabiri leo kwamba kesho watakupata mahali pa sawa. Ninatabiri ya kwamba kesho watakupata mahali pa sawa. Walikuona leo ukisumbuka, walikuona leo ukienda hospitalini, kesho watakupata mahali ambapo hawakukuacha, kwa sababu Mungu hatakuacha pale siku zako zote. Mahasidi wetu watashangaa, watangoja kutuona tukiomba mkate barabarani. Hatutaomba mkate barabarani, tutalishwa na wale ambao Mungu ataamrisha kutulisha, kwa sababu anayajua mahitaji yetu hata kabla hatujamsongezea. Ndiposa ninafurahikia wimbo huu ambao aliimba Uche Favor wa Nigeria akisema, me I go no suffer, I go no beg for bread. Unaweza kupiga moyo wako konde asubuhi ya leo, hata katika mashaka yale ambayo unapitia, katika shida zile ambazo unapitia, iwe ni maradhi, iwe ni ukosefu wa aina yoyote ile, useme me I no go suffer, I no go beg for bread. Ni kwa sababu tuna Mungu anayeshughulikia mahitaji yetu. Nikimalizia na kusihi kwa unyenyekevu, ushikilie imani yako, usitingisike, usibabaike, kwani hatima yako iko na Mungu. Unaweza kumkung'uta nyoka huyo wa tuhuma na ukaenda mbele. Aina mbalimbali za nyoka huenda wananing'inia katika maisha yako siku hii ya leo. Jamaa na marafiki huenda wamekata tamaa juu yako asubuhi ya leo. Hivi ndivyo ilivyo. Na kama hukujifunza kwa Paulo, wa Danieli, Eliya, Meshaka, Abednego na hao wengine waliotangulia, naomba ujifunze Punda huyu mzee. Hadithi hii juu ya punda, naambia kwamba punda mzee alianguka kwenye shimo ndefu kabisa, na mwenye punda akajaribu kumwokoa na kukata tamaa. Akasema yenyewe ni mzee na hana muda mrefu wa kuishi, nitamfukia kwenye hilo shimo na kumzika. Lakini hakujua mawazo ya punda. Mwenye punda alishangaa na kujua kwamba hajui. Alivyoendelea kurusha mchanga katika lile shimo, punda alikunguta mchanga ukaenda chini na akaja juu. Akarusha tena, punda akajikunguta mchanga ukaenda chini akaja juu. Akarusha tena, akaendelea kurusha, hatimaye punda akaja juu, akafika juu na akatimua mbio. Nataka kusema hivi, wewe na mimi, haijalishi pale ambapo tumewekwa, tunaweza kukung'uta, tuendelee kukung'uta, tuendelee kukung'uta mpaka tufike hapa juu. Waliokuwa wanatuangalia hapa chini waanze kutuangalia hadi juu, kwa sababu inawezekana. Huenda unajihisi uko katika shimo na ibilisi anakumwagia mchanga. Huenda unajihisi uko kwenye shimo na marafiki wanakuendelea kumwagia mchanga. Biashara yako imedidimia, ndoa yako inayumbayumba, uchumi na afya yako zimezorota, huna hakikisho la kesho. Haijalishi, haijalishi, jipe moyo. Leo nina ujumbe kutoka kwa Bwana, na ni ujumbe wa Bwana. Haleluya! Amenena mwenyewe kwamba unaweza kumkung'uta huyo nyoka, haijalishi wako ni chatu, haijalishi ni wa aina gani, unaweza kumkung'uta chini, na Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya atashughulikia hiyo sumu ndani yako na utaweza kuishi tena. Kama punda utapanda juu na kutimua mbio, kwani sisi kwake Bwana ni washindi, tena zaidi ya washindi, na tutashinda kwa imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tazama ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Asante mchungaji kwa kuhimiza, kwa kuchochea imani yetu, na tunashukuru Mungu kwamba sisi ni washindi na hata zaidi ya washindi kupitia kwake. Sehemu ya 18, sehemu ya 18 tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Namwamini Mungu mmoja, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu.
319, 405. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunasonga kwako masaa haya kuja kukulilia wewe ambao ni ngome na ngao yetu. Wewe ndiye mteteaji wetu, wewe ndiye msaada wetu. Tunajisongeza mikononi mwako asubuhi ya leo tukileta hoja mbele zako. Kipindi hichi tukiwakumbuka wagonjwa walio mahospitalini na walio majumbani wanaougua sasa. Wewe ambao ni tegemeo na tumaini letu, kwako tukikaa tuna usalama. Kawaangalia wagonjwa ukawaponye katika vitanda vyao vya maradhi. Wale waliokabiliwa hata na janga hili Bwana, ukakutana nao katika kilio cha mahitaji yao. Wale ambao Bwana majeshi wamekuwa katika karantini, Bwana ukakutana nao mahali popote walipo, maana wewe ni mwaminifu na unabaki kuwa tegemeo na msaada. Wacha wakakushuhudie Mungu amani, ili kilele cha kupita katika kipindi cha changamoto hiyo wakasema walikuona. Twawakabidhi wengine ambao kipindi cha wanalia kwa sababu ya kuwapoteza wapendwa wao. Kuna wale wanalia kwa sababu wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Mungu unawajua hata kwa majina yao. Mfalme wa amani, wewe Baba mwenye faraja, kakutana na watu wako wanaolia kipindi hichi, ukawape faraja zako, maana wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Unabaki kuwa mtetezi. Kafanye haya kwa utukufu wa jina lako. Tuendelea kulikabidhi taifa letu mikononi mwako kipindi hiki ambalo taifa wakati huu limepigika kwa sababu ya janga hili, kiuchumi limepigika Bwana. Mfalme wa majeshi unalielewa, na mfanye kama unavyolisha ndege wa angani, wacha ukawalishe wa Kenya na dunia nzima, maana hujashindwa hata sasa Bwana. Wacha watu wako wakakuone, wakakushuhudie kipindi hiki kigumu cha janga hili, mfalme wa majeshi, wakakushuhudia ukiwalisha kama unavyolisha ndege wa angani, wakakushuhudia ukiwavisha kama unavyovisha ndege wa angani Bwana, wakakushuhudia Bwana ukiwaangalia katika kila hali. Twawakabidhi viongozi wetu mikononi mwako, fanya wanapoyaongea maneno yao, Wote twayasikia yale yanayotendeka, Mungu hayapendezi. Mungu haujashindwa kuzuia yale tunayoshuhudia na kuyasikia. Kawaangalie hata wanafunzi wetu, Mungu, wanapokuwa majumbani, wanapokuwa mbali na shule, wewe ndiyo mlinzi. Kipindi hiki cha yale yanayojiri Bwana, mmoja mwingine wamelaumiana, lakini Baba tunakulilia wewe. Wewe ndiye tegemeo na tumaini letu kwa ajili ya watoto wetu. Utatulindia watoto wetu. Tusaidie Mungu wa amani, tukaendelee kuangalia na ukawaangalia wewe zaidi, maana umeahidi usipolinda Bwana wakesha wanakulinda wanafanya kazi bure. Wacha tukakuone na tukakushuhudie Baba. Asante kwa kuwa utaendelea kuyafanya Mungu. Nakushukuru na kukuhimidi kwa ajili ya wala Mungu wa amani. Umewabarikia kipindi cha Mungu wa majeshi, kwa mwezi huu ni mwezi wa kuzaliwa kwao. Tawasogeza mikononi mwako mfalme wa majeshi, tukushukuru kwa ajili ya neema ya kuongezeka katika miaka. Tukushukuru kwa wale ambao wanasherehekea Bwana anniversary zao mwezi huu Mungu. Tawasogeza mikononi mwako. Ni kweli imeugharimu mkono wako, kama si wewe wangeweza. Ndipo tunawasogeza mikononi mwako tukishukuru kwa ajili yao Bwana. Ukaendelee kuwaneemesha Bwana, wanapokuwa na kumbukumbu hizi mfalme wakajua imeugharimu mkono wako, na vinywa vyao vikabaki kukutukuza na kukuhimidi wewe. Asante Bwana kwa kuwa umeenda kuyafanya, maana ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Maana tumeyasogeza kwako kwa imani tukiamini umesikia, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika vitabu vyetu vya sala kurasa 175. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayeyapoteza kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzitii njia za Kristo, karibuni kwa imani mkaipokea sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tulichafua
Kuuharibu mfano wako kwa kukataa
upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema, tukayasujudia sana na kuyachukia makosa yetu. Tutakase kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo, utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tuomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen.
Asante Baba kwa msamaha, tunakaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, tuomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi daima.
Iwe nawe pia.
Tupeane ishara ya amani.
Amen.
Basi kipindi hiki tutayarishe kwa ajili ya kutoa sadaka.
Tunamsifu Bwana tunapomtolea sadaka zetu, sadaka za shukrani, sadaka za kawaida, fungu la kumi, zaka na hata za maadhimisho, kwa sababu ya wale ambao wanaadhimisha siku ya mwezi wao wa kuzaliwa, mwezi waliopata mke ama mume, jambo lolote lile linakufanya umshukuru Mungu kwa mwezi wa saba. Basi tumtolee Bwana sadaka zetu tunapomsifu. Wimbo wa 398, 398, Mwokozi niangalie.
Bwana, navyo vilivyo vyako tutakupa wewe. Pokea vipawa hivi, Mungu wa majeshi, ambayo tumekuja navyo nyumbani kwako na kukuabudu. Na tukushukuru kwa ajili Mungu mwenye baraka na mwenye neema, umetuneemesha. Umetuneemesha kukuabudu navyo vipawa hivi. Tumekuabudu navyo tukiwa majumbani kupitia kwa mtandao. Tumekuabudu navyo sehemu mbalimbali kwa jinsi ulivyotuneemesha. Tutakurejeshea sifa na shukrani tunapotoa shukrani zetu kwa ajili ya neema yako ya kuongezeka kwa miaka ya anniversary zetu na mambo mengi ambayo umetufanyia katika mwezi huu sisi wana Julai. Tutakutukuza kwa kuwa Mungu vimetokana na mkono wako na uweza wako. Kama si wewe kutuwezesha tungeweza. Ndiposa tunakuja navyo nyumbani mwako kuregeshea Bwana, na tunaendelea kutoa katika nyumba yako ili wewe ukatukuke na ukainuliwe, tukitambua ni kutokana na wewe. Pasipo wewe kutupa tungekuwa navyo. Basi kwa sababu tunaendelea kuwa waaminifu katika utoaji wetu Bwana, wacha kushuhudia ukiendelea kutetea na kusimamia vingi. Kusaidia hata mtazamaji anapoendelea kutoa akiwa nyumbani akashuhudie ukimwezesha katika haya na ukimuinua kiwango kingine hadi chengine anapoendelea kuwa mwaminifu katika yale unaweka katika mikono yake. Maana tuwakabidhi vyote mikononi mwako kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo nasi?
Yupo.
Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
Yupo.
Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Twainua kwa Bwana Kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, ee Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi mpaji. Tukutana na mtu aliyekuwa kwa mahaba ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi. Kwa taifa lililokosa mwelekeo ukachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa na kufufuka, kutawala, kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu, na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Takatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikiye vitu vyote, tunakushukuru kwa kumtoa mwana wako afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayotia vyote. Utumiminie Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia kwa vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule aliyosalitiwa yeye aliutoa mkate, akashukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wako ulitolewa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherehekea agano hili kwa furaha, tungojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akailipa fidia kamili ya dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Wapendwa, hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Basi kama Mwokozi wetu alivyotufundisha,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo
Chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi tu mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mkaipokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Uturehemu.
Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Uturehemu.
Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yetu, tuhifadhi mwili na roho hata uzima milele. Ula tukikumbuka mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yetu, mioyoni mwetu, ndio moyoni mwetu kwa imani na shukrani.
Amen.
Kama Bwana Yesu Kristo aliyemwagwa kwa ajili yetu, tuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Tunywe tukikumbuka damu ya Kristo iliyomwagwa kwa ajili yetu, tunywe mioyoni mwetu tukiwa na shukrani.
Amen.
Basi wapendwa katika Bwana, meza inaandaliwa tayari, washirika wajiandae na wakaribie.
Twakupenda Baba, nasi twajitoa tutume kuitenda kazi yako.
Twajitoa kwako kutenda kazi yako.
Tujalie baraka zako, e Bwana, sasa na hata milele. Amen.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo hapo hapo, nina msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Mashaka yetu yote,
Twayapeleka msalabani kwa Kristo.
taabu zetu zote,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
kazi zote za mwovu shetani
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
na matumaini yetu yote.
Tunaweka kwa Kristo aliyefufuka. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kutupenda. Tunakushukuru kwa uwepo wako maishani mwetu na hata katikati yetu katika ibada ya siku hii ya leo. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi kwa mambo yote ambayo umeendelea kutenda ndani yetu na kupitia kwetu. Umeturuhusu kukaa miguuni pako na kujifunza kutokana na neno lako. Ukaturuhusu Bwana wa mbinguni kusongea mbele zako na kula mezani pako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema hizi. Naomba neema hii itoshe kila mmoja wetu, ituwezeshe kukabiliana na mashaka yale ambayo tunakumbana nayo katika maisha haya. Tembea pamoja nasi, wingu lako la rehema liwe juu ya kila mmoja wetu. Uwe juu yetu, e Mungu wa Israeli, kutupatia mwongozo. Uwe mbele yetu kutupatia mwelekeo. Uwe nyuma yetu kutuhimiza na kutusukuma kuyatenda yanayokupendeza wewe. Uwe chini yetu Baba mwema, ili kutushikilia na mkono wako wenye nguvu na uweza. Uwe ndani yetu kuendelea kutuhimiza kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Na sasa amani ya Mungu inayopita fahamu za wanadamu wote, kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya kufana ambayo ametuwezesha kuwa nayo Jumapili ya kwanza mwezi wa saba. Tuzidi kuwakumbusha kwamba tutaendelea kuwa na ibada hiyo ya saa 2 asubuhi ya Kiingereza, kuwa na ibada na kipindi cha watoto katikati hapo kuanzia saa 3:15 hadi saa 4:15 na saa 4:30 ibada ya Kiswahili, na mara baada ya ibada ya Kiswahili saa 6 kamili